Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha 4, kipindi cha 30, mada kuu ikiwa ni vitenzi, nami ni mwalimu wenu Sera Wamaitha. Tuanze na shabaha la somo letu. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze: moja, kueleza maana ya vitenzi; pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kufanua aina mbalimbali ya vitenzi. Vitenzi ni nini? Vitenzi ni aina ya maneno. Kumbuka kuna aina mbalimbali ya maneno. Kuna nomino, vielezi, vihusishi, vihisishi, viunganishi. Tunaangalia kuhusu vitenzi leo. Kitenzi ni neno lenye kuarifu kuhusu jambo linalotendwa au kutendewa nomino. Kuna aina mbalimbali ya vitenzi. Tuanze na vitenzi halisi. Ni vitenzi ambavyo huarifu kuhusu jambo linalotendwa. Sifa muhimu ni kwamba huwa na viambishi kabla na baada ya mzizi wa kitenzi. Kwa hivyo utapata kitenzi halisi kina viambishi awali na viambishi tamati. Kwa mfano neno alisahaulika. Alisahaulika, mzizi ni sahau. Utapata kuna viambishi awali na viambishi tamati. Yanamwagika. Mzizi ni mwaga. Utapata kuna viambishi awali, viambishi tamati. Watarauka. Kuna viambishi awali, viambishi tamati. Tuangalie matumizi ya vitenzi halisi katika sentensi. Mama anawaimbia watoto. Anawaimbia ni kitenzi halisi. Utapata kinaarifu jambo kuhusu jambo linalotendwa. Dereva analiendesha gari. Paka amemkamata panya. Tuangalie vitenzi vikuu. Kitenzi kikuu ni kiarifu kinachobeba maana kuu ya sentensi. Hali hii hutokea ikiwa tungo ina vitenzi vingine. Kama sentensi iko na vitenzi vingine, kinachobeba kitenzi ambayo kinabeba maana kuu ya sentensi ni kitenzi kikuu. Mfano, nitasema yote kesho. Nitasema ndiyo kiarifu kinachobeba maana kuu ya sentensi. Kwa hivyo ni kitenzi kikuu. Alikunywa maji mengi. Alikunywa ni kitenzi kikuu. Mgeni alitaka kula asubuhi. Kuna vitenzi viwili, alitaka kula. Kula ndicho kitenzi kikuu kwa sababu kinabeba maana kuu ya sentensi. Aina nyingine ya vitenzi ni vitenzi visaidizi. Hutumika pamoja na vitenzi vikuu au vitenzi halisi ili kuwasilisha ujumbe. Vitenzi hivi huchukua viambishi mwanzoni. Kwa hivyo utapata sifa kuu kwamba itachukua viambishi mwanzoni. Pia vitenzi visaidizi hutangulia vitenzi vikuu au vitenzi halisi wakati wowote katika sentensi. Kwa mfano, nilikuwa ninakimbia uwanjani. Nilikuwa ninakimbia ni vitenzi viwili. Nilikuwa ni kitenzi kisaidizi kwa sababu kimetangulia kitenzi kikuu ninakimbia. Rais atakuwa anawahudumia. Rais atakuwa anawahudumia, anatuhudumia sote. Atakuwa ni kitenzi, anatuhudumia kitenzi. Kitenzi kisaidizi ni atakuwa kwa sababu kimetangulia kitenzi kikuu anatuhudumia. Taarifa ingali inasomwa. Ingali ni kitenzi kisaidizi. Tuangalie aina nyingine ya vitenzi ambayo ni vitenzi sambamba. Hivi huwa ni matumizi ya vitenzi visaidizi na vitenzi halisi au vikuu. Kwa hivyo vitenzi sambamba utapata ni vitenzi zaidi ya kimoja ambayo imefuatana. Kwa mfano, amekuwa akilia. Amekuwa ukiangalia ni kitenzi kisaidizi, akilia ni kitenzi halisi. Kwa hivyo vitenzi saidizi ama vitenzi sambamba ni vitenzi ambavyo vimefuatana. Mfano, mbwa anakula akibweka. Anakula akibweka ni vitenzi sambamba. Amina huchechemea anapotembea. Huchechemea anapotembea ni vitenzi sambamba. Aliwahi kufundisha kabla ya kuwa meneja. Aliwahi kufundisha ni vitenzi sambamba. Hivyo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tumeangalia vitenzi ni nini na tukaangalia aina ya vitenzi. Zoezi kwa mwanafunzi: andika vitenzi halisi vitano, tunga sentensi tatu zenye vitenzi vikuu, tambulisha vitenzi visaidizi katika sentensi hizi. Moja, hajaenda kusoma. Pili, tungali tunaandika. Tatu, niliwahi kumweleza. Kwa marejeleo zaidi kuhusu Vitenzi unaweza rejea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB kidato cha nne toleo la tatu. Shukran kwa kujiunga nasi. Iwapo una swali, maoni au pendekezo lolote, waweza kutuandikia ujumbe kwenye nambari iliyoko kwenye runinga. Pia unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV.